Rudi kwenye hili la kwa nini watu wengine wanakuwa kwenye uchumba muda mrefu na baadaye pengine hata wasioane, ni kule kule kwamba ni vizuri unapokutana na mtu ameomba uhusiano, unamweleza kitu ambacho unahitaji na usiwe bize naye. Mtu unaenda unalala kwake, unamfulia, unampikia na mambo mengine yanaendelea, lakini ukiwa na msimamo ule kwamba ninachohitaji ni hiki, na angalau ukaonyesha kwamba unasimamia kile ambacho unakizungumza,
Mm.
Sasa na yeye anataka ajue unajua kupika kabla sijakuoa.
inakuwa ni sahihi zaidi.
Nisije nikakuoa, mimi napenda maamri.
Anafanya trial sasa.
Haiko hivyo, haiko hivyo.
Mimi napenda chapati laini zenye kurasa.
Tafiti nyingi zinaonyesha kwamba kabisa ni sawa, lakini hiyo wanayosema iko, lakini tafiti nyingi zinaonyesha kwamba watu wengi ambao wanafanya ngono sana kabla ya kuoana, hata wanapooana ndoa zao zinakuwa na shida.
Napenda maharage, harage shata shata. Najuaje?
Kwa nini? Kwa sababu mtu anajiuliza kama niliweza kumpata fulani, labda nimeonana naye kwa mara ya kwanza saa fulani, saa fulani ikawa hivi, nikisafiri sasa nikaenda kwenye mkoa mwingine, yaani kuna hali fulani hivi ambayo inamfanya yule mtu baadaye, kama ni mwanamke au mwanaume, anaanza kuretrieve, anaanza
Mm.
Au ni kwa nyie wenye maadili mwenzangu, nyie wote.
ku naam. Hapana, iko hivyo, ziko tafiti ambazo zinaonyesha
Si tafiti, tafiti.
Ni tafiti
kabisa. Naam, ziko.
Amesema tafiti.
kwamba yani ukikutana naye
Yaani kwa mfano, unajua katika maisha ya kawaida kuna mnaweza mkaanzisha mahusiano, lengo sio kuoana. Pengine kuna changamoto fulani ambayo mtu anayo hivyo katika maisha ya kawaida ambayo hatuwezi kusema watu wayaendeleze hayo, lakini yapo kwenye mitaa ambayo tunaishi. Kile ambacho hasa nakizungumzia, mahusiano ambayo hasa nayazungumzia ni yale ya kwamba sasa unataka kuoana na fulani, mmekutana saa 2:30 asubuhi, saa 3 mko nyumba za wageni, huyo mtu mkioana mbele lazima kutakuwa na shida.
Yani hata imani yako kwamba kama mimi nilikutana naye siku hiyo hiyo na siku hiyo hiyo likatokea hili.
Ndicho hasa ninachozungumzia.
Kwa hiyo imani yako ni kwamba huyu mtu, yani unatengeneza ile imani kwamba huyu mtu si mwaminifu.
Atakuwa na shida. Ingawa katika saikolojia tunasema sekunde 5, mwanaume akimwangalia mwanamke sekunde 5 zinatosha kuamini kwamba huyu yuko vizuri. Na ndio maana unakuta hata mtaani akipita binti hivi, vijana wamekaa sehemu chak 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 chak, yani hivyo
Mm.
Jinsi anavyotembea,
kwamba kuna kitu fulani ambacho
Mm.
jinsi anavyoangalia wale wanaume, unajua tu kwamba humu kuna mtu au bure kabisa.
Yaani yaliyomo yamo.
au la
Mm. Ah, mm.
Au bure kabisa humu.
bure kabisa.
Okay.
Ingawa wengi fikra zao matokeo yake huwa sio kama yale ambayo wanayatarajia. Kwa sababu ili umjue mtu ni vizuri ukapata nafasi ya kuongea naye.
Mm.
Nafikiri sote tutakubaliana kwamba wakati mwingine ukimwangalia mtu kwa haraka haraka unasema huyu yuko sawa sawa, ukianza kuongea naye unasema du,
Mbona umefanya hivi?
Ah, sasa hivyo
sizungumzii kile ambacho
Yaani umefanya hivi mikono.
hazungumzii hicho, yaani anasema tu mfano.
Ukimwangalia.
nafahamu wanaume wengi wanazungumzia hiyo, lakini ukweli
Kwani usifanye hivi ukimwangalia?
najua wanaume wengi wanaizungumzia hiyo,
Bana anakuchokoza bana huyu Dismas bana, achana naye huyu mchokozi.
lakini yote kwa yote ni yatosha kusema kwamba ili tuweze kuwa na matarajio mazuri ni vizuri kuwa na plan, kuwa na
Mm.
Sasa
mpango.
Mm.
tuponye sasa. Ndo Januari hii hapa. Dada, mimi ndo nilishaahidiwa kwamba ada ya mtoto wako nitalipa mimi, nitakupatia pesa ya ada. Mimi nitakupatia pesa ya kodi. Ile biashara yako unataka kuianza ile, mimi nitakupa pesa. Unataka gari mpya, nitakuongezea pesa. Limekuchwa, linanichwea hapa.
Hapana, cha
Zile ahadi zote hazijatimia. Nifanyeje?
msingi kitu cha kwanza ni kuzungumza na huyo mtu ambaye ametoa ahadi.
Unamaanisha kuhongwa, sio? Au msaada tu wa kawaida?
Simaanishi. Nazungumzia matarajio tu. PJ, wewe umeniahidi unanipa 20,000, niongezee ada.
Ah, hakuna uhusiano wowote.
Iwe kuhongwa isiwe kuhongwa, nazungumza matarajio.
Ah, okay.
Okay. Jambo la msingi na ni hekima zaidi kuzungumza na yule mtu ambaye aliahidi. Inawezekana kuna changamoto pia amepitia, anapita nayo.
Yeah.
Wewe zungumza naye, ona kwamba kuna kipi hasa ambacho kinasababisha kuonekana kama vile kuna dalili ya kutotekeleza kile ambacho ameahidi.
Mm.
Na
Mimi natamani uzungumzie kwa ujumla, kwa sababu kuna matarajio hapa ya kuahidiwa na mtu, kuna matarajio uliojiwekea mwenyewe, na kuna matarajio ya mtu kuweza kuhoji, na mengine huwezi kuhoji. Kuna matarajio, nitolee mfano. Sasa ngoja huu mfano acha nilikuwa nataka nikutolee mfano wako wa kule Dodoma.
Aha.
Ulikuwa na matarajio pale, lakini haikutokea.
Haikutokea.
Na yani ulikuwa, kwa sababu mtu hadi unaenda kushiriki kwenye jambo una matarajio. Though wapo ambao hawana matarajio, wapo tu kujifurahisha furahisha. Watu wana, yaani kuna vitu huwezi kumpigia mtu sema, kwa nini hujanipa kile kitu? Kuna matarajio ya namna hiyo. Yaani kwa ujumla wake huyu mtu
Lakini yote kwa yote ambacho nataka kusema ni kwamba haijalishi ni matarajio ambayo labda fulani alitarajia akupatie kitu cha aina fulani. Haijalishi ni matarajio kwamba wewe mwenyewe ulifikiria kufanya kitu fulani, lakini unaona dalili sio nzuri. Kilicho cha msingi sana ni kuona kwamba ni kwa nini matarajio yangu hayajaweza kutimia.
Kutimia.
Kama ni mtu fulani ameahidi na kuna dalili ambazo sio nzuri za kutotimiza kile alichoahidi, zungumza naye, pengine analo jibu ambalo limenyooka. Lakini kama ni mipango yako, matarajio yanaonekana kwenda tofauti, angalia kwamba ni wapi ambapo hapako sawa.
Wapi ulikosea?
Kama kuna sehemu umekosea na huna majibu vizuri, ni vizuri ukashirikisha watu ambao unaamini kwamba watakusaidia kupata majibu ya kile ambacho unataka kufanya. Inawezekana unataka kuanzisha biashara fulani au hilo la mambo, labda unataka kuwa kiongozi kwenye eneo fulani. Ona kwamba ni kwa nini nakosa. Pengine kuna staili fulani ambayo ninayoitumia kutaka kuingia haijakaa vizuri. Kwa hiyo kaa chini, ona namna gani unatimiza kile ambacho unataka kukitimiza.
Kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize Dismas hapa kuhusiana na ishu nzima ya matarajio, lakini pia kwenye aspect ya malezi yetu ya watoto, namna ya kuwahudumia na kila kitu.
Ndio.
Kuna watu ambao jana walifanikiwa kuwapeleka watoto shule, aidha kwa njia mbalimbali za kipato, kwamba akakopa pengine kwa kudunduliza akapeleka mtoto shule. Kuna mtu mwingine hivi tunavyozungumza sasa hivi, shule zimefunguliwa jana, hana means. Sio kama unaelewa vizuri. Na matarajio yake yanaonekana kama kwamba kupotea. Unajua tatizo sisi wa Tanzania au Afrika, saving kidogo ni shida kwa sababu consistency ya kipato chetu haiko sawa. Kwamba hata kama umeajiriwa, of course kuna ofisi zingine ndio hivyo, na uchumi wa dunia ulivyo kwa ujumla wake.
Inayumba yumba.
Unaahidiwa bana, wiki ijayo tutakupa mshahara, lakini haujatoka. Wako kwenye kipindi kigumu sana. Japokuwa hatuwaoni au hatumuoni rafiki yetu ambaye anakutana na hali hii, lakini kimsingi inamnyong'onyeza sana yeye binafsi, lakini pia inazidi kumnyong'onyeza zaidi kuona watoto wa nyumba ya pili, nyumba ya tatu wamekwenda shule, alafu watoto wake wako pale nyumbani wanasema wana mbwela mbwela. Watoto inawezekana wasio wanaumia kwa kiwango kile, lakini mzazi akawa anaumia zaidi akiangalia watoto wake wako maeneo yale pale na wenzao wako shule na hana means yoyote. Huyu kisaikolojia tunamsaidiaje?
Naam, ni kweli na nimekupata vizuri, nimekupata vizuri.
Nafikiri umenipata vizuri kama mzazi.
Jambo ambalo natamani kila anayetusikiliza na kutazama afahamu ni kwamba ili mradi uko hai, changamoto zipo. Wakati wewe unapambana na hii changamoto ya kwamba umeshindwa kupeleka mtoto shule kwa wakati, wako watu tunapoongea hivi wako kwenye kitanda na hata uji wanapitishiwa kwa kutumia mirija. Wakati huu ambao wewe angalau una nguvu, una uwezo wa kupiga simu, kuongea na watu, kuhangaika huku na kule, kuna watu wengine wameambiwa huu mguu ulipouweka utaushusha baada ya miezi kadhaa. Kwa hiyo ni kufahamu kwamba ili mradi uko hai, changamoto zipo. Na kama zipo, kinachoweza kutusaidia sio kupiga makelele, sio kujinyonga. Wako watu ambao wakiwa na shida kidogo wanaamua kujiondoa. Umehitilafiana na mke wako, mke wako haeleweki, mume wako haeleweki, unajitia kamba, sio sahihi. Kinachohitajika ni kujua tu sasa changamoto hii imeingia, mwanangu ameshindwa kwenda shule kwa wakati, nipite wapi? Unaweza ukashirikisha watu mbalimbali ambao unaamini kwamba wanaweza kukusaidia. Kwa hiyo kwa yule mzazi ambaye mwanaye mpaka leo hajaweza kwenda shule, ni kuona kama ni kazini kwake, pengine aongee na uongozi kwamba nina changamoto hii. Wako viongozi ambao wanaelewa, lakini kwenye eneo analoishi wako majirani, wako ndugu, anaweza kawashirikisha. Lakini jingine la msingi pia ni kushirikisha walimu, ili ile nafasi ambayo mtoto anayo kule shule isipotee.
Isipotee.
Lakini yote kwa yote ambacho nasisitiza ni kwamba unapokuwa na changamoto yoyote ile, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye uchumi, kwenye jamii, yani usione kama vile maisha yamefika mwisho. Hapana. Wako watu wana mizigo mizito, wako watu wana magorofa, wana magari mazito, lakini hawana maisha. Kwa hiyo ni kujua tu kwamba ili mradi uko hai, changamoto zinakuweko, na kama ziko changamoto ni kutuliza kichwa chini, ona namna gani unapata majibu ya hii changamoto. Unaweza ukamwomba fulani, na jambo fulani linanisumbua, nifanyeje? Anaweza kukushauri kwamba pengine kuna watu wanakopesha kwenye vikoba, kwenye nini, au kuna mama fulani huwa anakopesha kwa riba ndogo. Usikae ukajifungia. Na hii inazungumza na wale watu ambao kwenye saikolojia tunasema introvert, ndio watu wenye kufanya mambo mabaya zaidi. Yaani wao huwa wanajifungia ndani akiwa na shida. Katika wanadamu kuna wanadamu wa aina mbili, kuna introvert na extrovert.
Introvert ni wale jamii ya watu ambao si wazungumzaji.
Wakimya.
Extrovert ni wale wanaongea kweli kweli, yaani akiwepo utajua yupo. Sasa wale ambao ni introvert mara nyingi wakiwa na mambo yao wanajifungia, na ndio unakuta wananuka huko ndani, ameshajinyonga. Lakini ndio nasema kwamba sio sahihi kujinyonga. Unapokuwa na jambo limekufika, shirikisha watu, hata kama unadaiwa hata nini. Wanaodaiwa wako wangapi? Uwe imara, simama imara, pambana. Ona namna gani changamoto ulionayo itakaa sawa sawa.
Tena Dismas.
Mume haeleweki, mke haeleweki, ona shida iko wapi? Kwa sababu pia wakati mwingine chanzo inaweza ikawa ni wewe mwenyewe. Unalala na masketi, unalala na masuruali jeshi.
Ma t-shirt ya maadhimisho.
Kwa nini mnaoana? Je, ni kweli mke wako amefuata chakula kwao alikuwa hali?
T-shirt ya siku ya ukimwi duniani.
Alikuwa anakula.
Alikuwa hana kitanda, hana sehemu nzuri ya kulala. Ni lazima kujua kila mtu wajibu wake ni upi. Timiza wajibu wako.
Kuna kitu Dismas Lyassa umekizungumza na nimekifikiria kwa undani kuhusiana na thamani ya uhai wako.
Usipende sana kulalamika. Ndio.
Halafu haya mengine yanakuja kwamba ukishakuwa mzima kwanza mshukuru Mungu, kwa sababu changamoto zipo tu, hata kama hazijatokea leo zitakuja kutokea tu.
Kabisa. Zipo.
Na si ajabu ulishakutana na changamoto zingine kubwa umezisahau kwa sababu ya ubinadamu. Hizi ambazo zinakuta hivi sasa pengine unaziona ni kubwa, lakini zishatokea zingine kubwa zaidi. Ina maana kwamba changamoto ni maisha yetu. Nimezungumza hivyo kwa maana gani? Mapema hapa asubuhi wakati niko na Kija, tulikuwa tunaongelea kuhusiana na issue ya maisha kwa ujumla wake, kwamba kuna mtu pengine anakuwa anaendesha gari ya milioni 200.
Ndio.
Kija anaitamani gari ya milioni 200, lakini ameona tu alizike tuna gari yake ya milioni 11. Lakini kumbe yule wa milioni 200 kuna kitu anakitamani kwa Kija, lakini hawezi kukisema. Sijui kama unaanza kupata picha. Namaanisha kwamba hata matajiri au watu ambao wanaweza kuzichanganua na kuzikatakata changamoto zilizopo na kuzipatia solution, bado maisha yao hayako perfect. Ndio tunakwenda kwenye healing sasa, kwamba usimuone mtu anatembea barabarani yuko ana gari zuri, ameng'aa, kapiga pamba nzuri, ana nyumba nzuri, lakini kuna vitu ambavyo kwenye maisha anavikosa kuliko changamoto alizonazo hivi sasa.
Yeah, ni kweli. Na bahati mbaya katika saikolojia tunasema wanadamu ni satisfied, sio satisfied. Yaani wanadamu ni watu ambao hawaridhiki. Yaani ni watu ambao akipata hichi anatamani kuwa na kingine. Kwa hiyo ndio shida, ndio hulka ambayo iko.
Ndo hulka yetu.
Kwa hiyo na niwaambie tu wale wanaotusikiliza na kuangalia wasifikiri kwamba mtu akiwa na gari hivi, nyumba nzuri, magorofa na nini kwamba anaishi kwa
Ndo amemaliza.
Kamaliza ya hawana amani.
raha. Sio. Kuna watu matajiri na hawana raha kabisa kwa sababu hawana amani. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza ana hofu kubwa, akishuka itakuwaje?
Kulinda ile mali yake.
Kulinda ile status hawana.
Status.
Kwa hiyo kwa hali yoyote ambayo mtu yuko naye, inawezekana anayetuangalia sasa ni hana kazi pengine, au ana kazi ambayo haijakaa sawa sawa. Yaani usijipe stress vile. Cha msingi ambacho narudia tena, kaa chini, ona kwamba namna gani unaweza kwenda. Sasa kwenye mtaa ulioko unaweza ukaenda wapi? Unaweza labda kwenda kwa afisa maendeleo wa mtaa wako, ukaenda kwa afisa maendeleo wa kata, ukaenda kama kuzungumza naye kwamba na 1 2 3, au ukaenda kwa viongozi wa dini, ukaja kwa watu wa saikolojia kama sisi hivi, tutashauriana kwamba namna gani uweze kutoka.
Ndio.
Nimetoa mifano kwenye upande wa uchumi, kuna namna unaweza ukafanikiwa. Sio lazima uamke asubuhi uende kwenye ofisi ya mtu. Una uwezo, yeyote anayetaka kufanya ana uwezo. Akawa tu yuko nyumbani na maisha mengine akaenda. Ukatumia mitandao ya kijamii vizuri, lakini kama kwenye mambo ya kijamii ni kama tulivyosema kwamba unapokuwa na mtu ambaye unataka kuoana naye ni vizuri ukamchunguza kabla hujaamua kabisa na kuanza kumtangaza. Kwa hiyo kuna mambo pia ya kuangalia, ni mtoto wangapi. Ni lazima kufahamu wale watoto ambao tunasema ni wa kwanza, mara nyingi wanakuwa na authority, wanaongea katika hali ya mamlaka. Je, ninaweza, mamlaka ni nini? Mamlaka yani wana ile hali ya amri. Lazima ufahamu kwamba kama naoana na mtu ambaye ni mtoto wa kwanza, niende naye vipi? Ni mambo mengi ambayo tunatakiwa kuyafahamu.
Hivi kuna ipo namna ambayo unatakiwa kuishi na mtoto wa kwanza na mtoto wa mwisho, si mtoto wa katikati.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Mtoto
Watoto wa mwisho huwa ni wa kudekezwa, lakini wa kwanza mwangalie mwenzio. Kwa hiyo akicheza we we we, kwa hiyo anakuwa na hiyo hali ya
mwamba.
Ameshapewa authority ile.
authority ya. Ni vizuri kufahamu hayo.
Watoto wa mwisho ndio wanakuwaje wao?
Okay.
Ni mara nyingi wanakuwa kudekezwa.
Akioa inakuwaje?
Tuko naye hapa.
Yaani lazima
Tuko naye hapa.
Ingawa haimaanishi kwamba wote wako hivyo, lakini tafiti zinaonyesha kwa asilimia kubwa wanakuwa wako katika hali hiyo.
Mtoto wa mwisho.
Mimi
Saikolojia tunaposema watu wa aina fulani, ndio.
Huyu ni kakaangu, ila mimi naye mimi ni mkubwa. Yaani mimi namlea, namdekeza, anadeka.
kweli ni sahihi.
Katika saikolojia tunaposema watu wa aina fulani wako hivi, haina maana kwamba wote, ila asilimia kubwa wanakuwa wako katika
Ni sahihi kabisa. Kabisa.
Ndio.
hali hiyo.
Aisa.
Mtoto wa mwisho hata yani yuko kwenye ndoa, yuko na mke wake, lakini mamake kila saa, mwanangu unaendeleaje?
Kabisa.
Jamani baba, wakati tayari ashakuwa mtu mzima anaamka.
Na hiyo ikiwa dalili hiyo inategemea na huyo sasa anayepigiwa, lakini ndoa iliyo nzuri ni ile ambayo watu wake wenyewe ndio wanaoshauriana. Na niseme tu kati ya vitu ambavyo ni vibaya kabisa ni mwanaume kuruhusu yani ushauri mkubwa unatoka huku juu ya ndoa yake, au mwanamke kushauriwa na wazazi wake namna ya kuendesha au kuharibu wako, sio sahihi.
External forces.
Ni lazima muungane vizuri nyinyi wenyewe.
Sawa, kwenye ukurasa wangu wa Instagram pia wa Kija Yunus niliuliza, niliweka hapa swali kuhusiana na mada yetu kwamba umewahi kuwa na matarajio yoyote aidha ya kuahidiwa na mtu au kwa mipango yako mwenyewe na haikutimia, ulichukua hatua gani? Huyu anaitwa Richuan Pendeza anasema inatokea sana, yani hiyo kwamba una matarajio alafu yasitokee, lakini as you grow unajifunza kupunguza expectations na kuelewa tabia za wanadamu. Hapo utaweza kusoma viashiria vya ukweli katikati ya mawasiliano yako, hivyo kuona mambo katika uhalisia wake inaitwa emotional intelligence. Ana Sam na PJ mnasalimiwa, lakini yeah, yani mtu anapokueleza tu hiyo, yani hiyo ukweli kabisa, hata mimi huwa naiona.
Asante, nashukuru sana.
Yani mtu akiwa anakuambia tunajua huyu anafanya, huyu afanye. Anapokueleza jambo unajua huyu ni muongo, huyu ni mkweli.
Ingawa pia hiyo haiko kwa 100%. Kuna mwingine anaweza kueleza jambo, unajua kuna wale matrika, yani mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kufanya propaganda hata kama ni nyeusi akaisema hii sio nyeusi, hii inafanana na nyeusi, kijani.
Kijani.
Kwa hiyo ni vizuri pia, narudia kule kule kwamba ni jipe muda kufanya utafiti juu ya jambo fulani, na kama ni swala la kiuchumi ni vizuri kuwa na plani, kuwa na mpango kazi kwamba nataka kuwa mtu fulani, nataka kuanzisha kitu fulani, nifanye 1, 2, 3. Hiyo inaweza kuwa imesaidia zaidi. Naam. Lakini kingine, unapokuwa kwenye mahusiano usiweke matarajio makubwa sana juu ya mtu. Unajua ukiweka matarajio makubwa sana inakuwa ni shida. Yaani matarajio makubwa kwa maana gani? Kwamba labda mambo fulani ya uchumi yatakaa sawa, sasa nitakuwa na amani kwa 100%. Ni lazima uwe na ile tunasema risk management, kwamba vipi kama itatokea, ingawa hatutaki iwe hivyo, lakini vipi kama itatokea.
Lakini wanasema ukiwa unawaza vitu, ukiwa na negativity mara nyingi yani vile unavyowaza ndivyo ambavyo vitatokea. Ukiwaza positive kwenye jambo litakuwa positive, ukiwaza negative litatokea kwa hivyo.
Ni sawa. Bahati nzuri nimekuwa nikifanya tafiti hizo muda mrefu kwa kushirikiana na mashirika ya nje ya mambo ya saikolojia.
Hiyo ikoje?
Kuwa na riski, kufanya analysis ya vipi kama itatokea ni kitu muhimu pia, kwa sababu wako watu ambao wamejikuta wanajinyongelea mbali kwa sababu tu yani yale ambayo aliyaona kwenye simu ya mwenzi wake hakutarajia kabisa.
Aliamini upande mmoja tu
Kwa hiyo anakuwa na maamuzi magumu. Lakini kama unajipa wakati pia kusema sawa, huyu ni mume wangu mzuri, mke wangu mzuri, lakini kama itatokea ni mwanadamu.
binadamu.
Unajua watu wengine wanaenda nje wakati mwingine si kwa sababu anapenda, inaweza ikawa ni mazingira ya kazi, labda mtu anamfosi. Wako watu wako, unafahamu, tuko kwenye haya makazi, wakati mwingine bosi anakufosi.
Mwenzangu unakuwa umependa.
Wapo wadada ambao wanalazimishwa,
Wapo bwana, wapo.
Yani
wapo. Kwa hiyo ni vizuri kufahamu kwamba
hiyo mada hiyo tuipangie siku yake.
Kwa nini?
Hiyo ya ufanye kitu ambacho yani kwa sababu
Kwa nini?
wapo.
tu umeahidiwa.
Haipo.
Sijasema haipo. Lakini mimi ukweli kabisa watu wanisamehe.
Si wewe?
Mimi binafsi waga naona kama watu wanajidekeza, wanajiendekeza. Kwa sababu unaweza kuishinda hiyo. Na wapo watu ambao wameishinda.
Kabisa.
Hatuwezi kutaja mifano.
Wangapi kati ya wangapi?
Ndio maana nasemaje, hata kama alitokea mmoja, huyo mmoja aliwezaje? Yaani huyo kama huyo mmoja aliweza labda kwenye kazi unaambiwa nitakufukuza kazi ukikataa. Lakini huyu mmoja alikataa na alishinda na aliweza kubaki kwenye hiyo ofisi. Kama huyu mmoja aliweza, maana yake hata nyinyi 10 mtaweza. Ila kuna ile hali ya kujiendekeza.
Ndo sasa hao wanatakiwa kusaidiwa.
Ndio kama na kina Dismas ndio wanabidi kuongea nao.
Lakini kingine ambacho hao wanaokubali kufanya hivyo wanachotakiwa kufahamu, yaani mkishaanzisha mahusiano kwenye sehemu ya kazi, ile credibility, heshima yako inakuwa inapungua. Wewe ni vizuri sana uka maintain. Sasa unaweza uka maintain vipi hiyo hali? Kwanza tengeneza mazingira, watu wafahamu kuna nguo za kuendea bichi, kuna nguo za kuendea msikitini, kanisani, kuna nguo za kuendea kazini. Ni vizuri, unajua wakati mwingine mtu hata hajaamua, lakini akiona mzigo umepita pale, umevaa style fulani, unampa wakati mgumu.
Umemuona Dismas anavyozungumza ile mzigo.
Tuseme ukweli, katika saikolojia, kama ambavyo ukiona kitu fulani unasema hapa tulikuwa tunazungumzia furniture. Furniture hii ina muonekano mzuri.
Ndio.
Kuna wakati ukiona kitu fulani unasema mashallah, inakuwa mtihani kwa wewe mwanaume. Kwa hiyo ni vizuri sana kufahamu pia unaenda ofisini ukiwa na mavazi ya aina gani, ili msituweke kwenye wakati mgumu wanaume.
Msitujie ofisini na vinguo vyenu vya hapa.
Naona ana
Iwe ni mchungaji, iwe ni kiongozi gani.
Nyie nanyi mjikaze, jikazeni.
Hapana, kujikaza ni sawa, hekima inakuweko, lakini unapoweka hiyo
Jikazeni. Mjishikilie.
staha.
Anasema mwenzangu, mbona kama unatoa la rohoni?
inakuwa mtihani kidogo.
Bwana huyu ni mtaalamu bwana wa saikolojia.
Kuna la rohoni ndani huko unalitoa. Anasema habari za asubuhi ndugu 360. Nashindwa kutaja jina langu kwa sababu fulani, lakini naomba mwanasaikolojia afafanue kwa dhati jambo la mwanamke au mke amekuomba ruhusa labda ya kwenda kwenye sherehe au hafla, kisha ukamkatalia kwa sababu za kiusalama, kisha huyo mwanamke akajiamulia kuondoka akaenda huko alipoenda. Je, hapo unatafsiri kama hajamtii mume wake? Sijajua kama nimeweka sawa, ila naomba tusaidie kwa ulivyoelewa.
Mahusiano sasa.
Kwenye swala la mahusiano, kitu ambacho natamani watu wafahamu ni kwamba hebu muweke mtu awe huru, kwa sababu ilivyo ni kwamba kama mtu ni mchafu anabaki kuwa mchafu, kama mtu ni msafi anabaki kuwa msafi. Lakini kuna watu wengine wametumbukia kwenye uchafu, walikuwa wanajiheshimu sana, lakini ile kuambiwa wewe unatembea na fulani, wewe unatembea, wakati hajafanya, hatimaye anaamua kufanya. Kwa hiyo kwenye swala la kuzuia ilikuwa sahihi kabisa, wapo nimewahi kukutana nao mimi ana kwa ana.
Kwa hiyo anafanya kwa sababu tu amekuwa akiambiwa, na hiyo ni sahihi kweli, kwa sababu tu anatuhumiwa ndo anafanya.
Sio sahihi, lakini anasema nilikuwa namheshimu sana mume wangu, namheshimu sana, lakini nashangaa imefikia hatua mpaka ananipiga akinituhumu wakati sijafanya, naenda kufanya kweli sasa.
Huyo naye kwa hiyo ndio unaenda kufanya ili upigwe zaidi.
Kwa hiyo ni vizuri kama mtu ameomba ruhusa ya kwenda kwenye sherehe, si aende tu, shida iko wapi? Anaenda, anarudi hivyo. Ula sisi wengine wake zetu ni
Lakini kuna
Sasa huyo hoja yake ni kwamba amemwambia usiende kwa sababu za kiusalama, kwamba
wachungaji, mfano Kijo. Sawa.
sio wivu.
ameangalia ameona sio wivu, amesema ni sababu za kiusalama.
Usalama wa nini? Mbona watu wanaenda?
Yeye hatujui mazingira yake, tuyakubali mazingira yake huyu, kwamba mke wangu huko unapokwenda, labda najua wewe hujazoea kashikashi, hali ya kiusalama kule sio nzuri. Let's say hapa hizi siku za hivi karibuni ambako kumekuwa kumetokea masuala ya kiujambazi kwenye maduka ya subiri.
Hapana, Tanzania haijafikia hatua hiyo.
Subiri, subiri, subiri Dismas.
Ndio.
Naomba tukae kwa huyu.
Naam. Sawa.
Yaani tusibadilishe fikra yake.
Sawa.
Yeye anaamini mke wangu huko sehemu si salama, labda amezoea akiwa anaenda anampeleka mfano, lakini siku hiyo hana nafasi ya kumpeleka. Mke wangu, usalama wako, sitaki upande daladala, sitaki upande taxi, nataka nikupeleke mwenyewe. Sasa naomba sherehe ya leo ikose tu kwa sababu za usalama wako. Huko Goba unapotaka kwenda kumetokea ujambazi juzi, na hofu, nina hofu, mke wangu naomba usiende. Yaani ana mantiki kabisa katika mazungumzo yake kwa sababu issue ya usalama wa mke wake.
Sawa, labda.
Lakini sasa samahani Dismas, isije kama kweli amesimamia kwenye issue ya usalama wa mke wake, kwamba asije akapata ajali pengine majambazi na vitu, lakini si akazungumzia kwamba usalama, kwamba ameshapata pre-information kwamba kule kuna watu ambao walishakutana nao kwenye message za mke wake na wako kwenye sherehe ile.
Lakini mke akapinga akaenda. Hata hiyo pia ni usalama. Sasa kama nimesha kukuta message kwamba huyu mtu ana date na Dismas na kule Dismas pia yupo.
Ni wivu.
Yupo.
Wivu huo sio usalama sasa.
Lakini
Sasa tuongelee usalama huu wa maisha yake.
eneo labda kuiweka vizuri kwa maana ya kumsaidia ndugu yetu, mimi nafikiri ndoa ili iweze kwenda vizuri ni vizuri kama ambavyo kwenye biashara kuna wakati tunafunga biashara, tunafanya mahesabu kuangalia tumepata faida na hasara, ili waende vizuri.
Haya, Dismas anavyokaa.
Kwa namna ninavyoona ni vizuri wakafungua dirisha la mazungumzo. Na mazungumzo mazuri kwenye ndoa huwa sio kuzungumzia nyumbani. Wanatoka nyumbani, tuifupishe hivyo. Wanatoka nyumbani waende sehemu fulani, wanakula chips kuku au wanakunywa tu soda maji, wanakaa nje ya mazingira ya nyumbani, wazungumze hili swala hili la usalama na mambo mengine ambayo yanaendelea kwenye ndoa, sio hii tu, hata zingine, kwamba wafungue wanandoa, wafungue dirisha la kuzungumza, kwa sababu walio wengi Sehemu pekee ya kukutania ni nyumbani. Ni vizuri wakajenga tabia ya kutoka nyumbani, unatoka na mwenzi wako, mnakaa huko mnazungumza juu ya yale ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye ndoa. Na habari ya usalama pengine wanaweza kujadili pia huko wanakoenda, lakini kwa muda ambao nimekuwa kwenye utafiti, kukutana na watu ana kwa ana, kuna kitu kiko hapa ndani ya mazungumzo haya kwamba kuna usalama na nini, kuna kitu ambacho hakiko vizuri. Kwa hiyo yote kwa yote ambacho naweza kusema kwa kifupi ni kwamba ni vizuri wanandoa kujenga tabia ya kuzungumza nje ya nyumbani juu ya mambo yanavyoenda kwenye ndoa zao. Lakini kingine cha msingi zaidi ni kufahamu mwanaume ajue majukumu yake, mwanamke ajue majukumu yake. Pale anapoenda tofauti ni vizuri kukumbushana. Tukienda hivyo ndoa zitakuwa nzuri. Na wako wengine ambao unakuta labda wanafanya vitu ambavyo sio sawa sawa kwenye ndoa, wakiamini kwamba huko nje inaweza kuwa ni sehemu ya kupata majibu ya zile changamoto ambazo ziko ndani ya ndoa zao. Ukweli ni kwamba ni bora zaidi kuiboresha ndoa kuliko kutafuta kitu kingine ambacho kiko nje ya ndoa. Athari zake ni kubwa. Kwa wanaume athari zinakuwa kwenye uchumi na mambo mengine mengi, ile heshima tu ya mtu mwenyewe. Kwa mfano kuna mtu fulani ambaye mnamheshimu, lakini leo ukajua yuko hivi hivi hivi, ana wanawake hawa hawa hawa, inampunguzia ile heshima ambayo yuko nayo. Kwa hiyo ni vizuri changamoto kama nilivyosema mapema tu kwamba ili mradi uko hai, changamoto zinakuweko kwenye mambo ya uchumi, mambo ya jamii, mambo ya nini. Zinapotokea tulia, angalia namna gani mambo mengine yaweze kuendelea.
Anasema habari ya kazi, samahani, mimi naomba kumuuliza mwanasaikolojia. Mumeoana vizuri tu na huyo mwanaume anakuhakikishia kwamba anakupenda sana. Tatizo ukishika simu yake unakutana na wanawake wengine wengi tu, anawaambia anawapenda. Je, tatizo kwa huyo mwanaume liko wapi?
Nashika simu ya nini sasa?
Hasa hiyo tatizo ni kwa mwanaume au tatizo ni kwa wewe ulioshika simu ukasoma hizo message?
Hapana, tatizo haliko kwa aliyeshika simu, kwa sababu kwa kawaida mnapooana nyinyi mnakuwa ni kitu kimoja.
Kwa mnafaa kushare simu.
Mambo yenu hakuna ubaya, na mimi niwahakikishie, yani sijajua kwa nini mimi simu zangu zote hazinaga password, hazina. Kwa hiyo kama mtu anaamka usiku ana scroll anasoma,
Kumbe wapo mpaka leo kama wewe.
zipo mimi
Wapo wa hivyo eh?
Wapo watu
hazina, haina password. Wewe kama nimeenda kuoga. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba kwenye hili la mwanaume, yani yote kwa yote ambacho nasisitiza sana ni hao watu kujipa muda wa kuzungumza juu ya yale ambayo wanayaona hayako sawa sawa kwenye uhusiano wao. Hiyo ndio njia pekee ya kuifanya ndoa ikae sawa sawa, na kuzungumza juu ya kile ambacho unaona hakiko sawa.
Kuzungumza.
Kwa mfano kama unakuta message labda haiko inazungumzia wapenzi wengine, kwamba na watu wengine, ni vizuri kuzungumza kwamba hivi ni nini ambacho kinasababisha hii, kwa sababu pia wanawake wafahamu mwanaume kutoka nje ya ndoa haina maana kwamba anampenda sana yule. Hapana,
Au sio hakupendi wewe.
sio hakupendi wewe. Mimi nimewahi kukutana na watu katika kushauriana, huwa nashauriana na watu ana kwa ana, wako wengi tu.
Ila inakuwa nini?
Yani hayuko tayari kuachana na huyu. Kwa hiyo kule kuna mambo mawili, inawezekana ni sexual, mambo ya ngono, hisia fulani, au inawezekana anahitaji mtu wa kubadilishana mawazo ya aina fulani ambayo hapa hayapati.
Lakini kule anaenda kutafuta nini?
Na wakati mwingine wako watu ambao watu wakimwambia twende hivi habadiliki. Kuna ndoa za baadhi ya dini akijua kwamba hamwezi kuachana na hakuna neno kuachana, wako watu ambao wanafanya vitu tofauti akijua kwamba hamwezi kuachana. Kwa kuna baadhi ya mambo ambayo huwa hayaendi sawa kwenye ndoa. Na bahati mbaya sana ziko tafiti pia tumewahi kufanya ambazo zinaonyesha walio ndoa, I mean, kuna kuvumiliana zaidi kwenye ndoa. Kuna kuvumiliana zaidi, lakini ili muweze kuishi maisha mazuri kwenye ndoa ni vizuri sio tu mvumiliane, lakini mfungue fursa ya kuzungumza, na kama mnakubaliana kubadilika basi mmaanishe kubadilika.